Na mtazamaji, Rais mstaafu Kenyatta, SK Macharia na watu hawa sasa wako matatani kwa kudaiwa kunyakua ekari 550 za ardhi kinyume cha sheria. Saa chache zilizopita iliibuka ripoti ya kushtua sana jinsi SK Macharia na aliyekuwa PS JG Kibe wa Land wakidaiwa kuiuzia Kenya Re ekari 100 za ardhi kwa shilingi milioni 550 za Kenya kwa kutumia hati gushi. Kesi hii ya ufisadi inasemekana ilitokea miaka 32 iliyopita na bado hakuna kilichofanyika kuihusu. Nikirejelea ripoti ya Wanjiku Report mtandaoni, aliweza kuchapisha hivi: 32 years ago, SK Macharia and former land PS JG Kibe sold 100 acres of land to Kenya Re for 550 million shillings using a fake title deed. This was one of the cases in the report by commission formed by former President Kibaki to inquire into the illegal allocation of public land, the Ndung'u Report. Kulingana na ripoti hiyo, kisa hiki kilitokea wakati wa utawala wa marehemu Rais Mwai Kibaki. Mnamo mwaka 1976, mlowezi mzungu Jacob Hirschfeld aliuza ekari 900 za ardhi kwa Njenga Karume, Arthur Magugu, Duncan Ndegwa, Peter Muigai Kenyatta na Harun Muturi miongoni mwa wengine kama kikundi. Ardhi hii ilichukuliwa na kuuzwa kinyume cha sheria. Kundi hili liliahidi kuuza ekari 100 za ardhi kwa familia ya Kenyatta. Hata hivyo, ekari 5 zilikuwa sehemu ya msitu wa Karura. Kulingana na ripoti hiyo, ekari 95 za ardhi zilisajiliwa kama LR 216/8 na ekari 5 za msitu wa Karura kama LR number 12261, lakini maafisa wa ardhi waliunganisha hizo mbili na kutoa ardhi nambari LR 12236 ambayo ni kinyume cha sheria. Familia ya Kenyatta ilikubali kuchukua ekari 95 za ardhi na kutoa ekari 5 za ardhi kwa SK Macharia. Nikirejelea chapisho hili, the 550 million fake title deed 1976, white settler Jacob Hirschfeld sold 900 acres of land to Njenga Karume, Arthur Magugu, Duncan Ndegwa, Peter Muigai Kenyatta and Harun Muturi, among others, and as a group. The group promised to sell 100 acres of the land to Jomo Kenyatta, but 5 of the 100 acres was Karura forest land. 95 acres were registered as LR 216/8 and the 5 acres of the forest land as LR number 12261. But land officials combined the two to produce LR 12236, which was against the law. Kenyatta decided to settle with the 95 acres and they handed over LR 216/8 to him. The amalgamated title LR number 12236 was supposed to be revoked, but it wasn't. Kwa taarifa zaidi, bonyeza kiboksi unachokiona kwenye skrini yako, itakuelekeza katika chaneli yetu mpya, na usisahau kusubscribe chaneli hiyo.